Huko mkoani Simiyu, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira, kazi, vijana na walemavu, Jenista Mhagama ametoa wito kwa halmashauri hapa nchini kuweka utaratibu maalum wa kusimamia miradi mbalimbali ya vijana ili kuhakikisha miradi hiyo inakuwa endelevu. Waziri Mhagama ametoa wito huo wilayani Bariadi mkoani Simiyu katika kongamano la vijana wilayani humo, ambapo amesema hatua hiyo itasaidia kuongeza usimamizi wa miradi hiyo na kuleta manufaa kwa walengwa na taifa kwa ujumla. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka Simiyu.
Katika miaka hivi karibuni, baadhi ya halmashauri hapa nchini zimekuwa na utamaduni wa kuanzisha miradi kadhaa ya vijana kwa lengo la kukabiliana na tatizo la ajira hapa nchini ili hatimaye vijana hao kujikwamua kiuchumi. Lakini katika maeneo mengine miradi hiyo imeshindwa kuleta tija, huku mingine ikiishia kuzikwa kabisa kutokana na usimamizi mbovu kwa baadhi ya watendaji katika halmashauri za wilaya. Lakini kongamano la vijana linalofanyika hapa mjini Bariadi mkoani Simiyu katika kuadhimisha siku ya vijana likatoa fursa kwa mkoa wa Simiyu kutoa kauli yake juu ya vijana.
Hatuwezi kuwa nchi ya kukaribisha watu wote kwa maendeleo SACCOS. Kila mtu anamwingia yuko SACCOS, awe graduate SACCOS, kikoba, hapana. Nimewapa vijana wa Simiyu fursa. Graduates wa Simiyu waungane kutengeneza Academic Association. Tunaposema tunataka tujenge mafunzo kwa viongozi wa vijiji, kazi inafanya vijana wetu wale chuo kikuu.
Jenista Mhagama ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira, kazi, vijana na walemavu.
Wakati mwingine hawa vijana wamekosa watu wa kuwasimamia na kuwafanya nini na kuwaongoza, lakini wakipata watu wa kuwasimamia na kuwaongoza vizuri, wanao uwezo wa kufanya maajabu sana. Kama nguvu wanayo, uwezo wanao, utaalamu wanao, wanakosa tu kuongozwa katika usimamizi.
Na jukumu linaelekezwa kwa watendaji wa halmashauri za wilaya.
Na kwenye ngazi ya halmashauri tunao hawa wataalamu wote wameajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwenda kuwasaidia vijana kufanikiwa kupata wanachofanya nini, wanachokitaka.
Lakini katika kuelekea kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru tarehe 14 mwezi huu, maonyesho kutoka taasisi mbalimbali yanaendelea hapa mjini Bariadi, huku Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikiwa ni miongoni mwao.
Tunasema kwamba vijana ni wadau muhimu sana katika masuala ya uchaguzi. Kwanza wao ndio wapiga kura watarajiwa, lakini pia wao ndio wagombea watarajiwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba vijana wakielewa vizuri kuhusu masuala ya uchaguzi, wakielewa taratibu za uchaguzi, wakielewa taratibu za kwa mfano za kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, wataturahisishia sana hata sisi Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika utendaji kazi.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Bariadi.